Msodakta mtazamaji, ni sehemu ya mawaidha na Bi Msafwari, na kama ilivyo ada tuko naye Bi Msafwari ndani ya studio hii leo. Benjamin Zulu na Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam hawatakuwa nasi, kwani tuko katika uga wa Kwale na tuna sababu ni kwa nini tumekuwa hapa. Tuko kwa kina Rashid, lakini tunaambiwa ni kwa nini wanasemekana wanaume huku kidogo sio waaminifu, sijui ni kwa nini. Kwa hivyo leo mtazamaji, tunauliza ni nini kitafanya wanaume wa huku wawe waaminifu katika ndoa zao.
Utafiti gani umesema huku sio?
Acha ninyamazie, nikisema nita trend, lakini tuanze na Bi Msafwari.
Naam.
Sio watu wa Kwale peke yake, ni kitu gani ambacho unaona wanaume wanaweza kufanya wawe waaminifu katika ndoa zao?
Wanaume kuwa waaminifu katika ndoa zao itategemea na mke aliyempata. Maanake mke ni ubavu wa mwanamme, mwanamke ni mapishi na mwanamme ni tumbo. Sasa kama itakuwa wewe mama labda kwa mfano hujui kumwandalia mume wako chakula, ama waandaa kweli, lakini katika ile njia ya kukaribisha mezani wakaribisha tu, ama rafiki yako ameingia, wewe wazungumza na rafiki, mume yuko ndani ya nyumba, ama uko kwa simu, mume yuko ndani ya nyumba. Mume huwa anataka tabasamu. Anapoingia nyumbani unampatia tabasamu, ile tabasamu yako ndio inamfanya yule mume afurahie kuingia ndani ya nyumba. Anapoingia, pole mume wangu, mpokee mume wako kwa upendo. Utakapompokea kwa upendo, jambo la kwanza, pole kwa kazi pale alipotoka. Hata ikiwa na wewe pia ametoka kazini, na wewe pia atakwambia pole kwa kazi mke wangu. Sasa pale uangalie mume wangu utakunywa nini, kama ni jioni labda kuna kopo la uji, ama kuna juice, ama kuna sima labda iko pale pale ya moto moto umetengeneza ukijua ni time zake za kutoka kazini. Utakapomwandalia mume kama vile kwa kweli mama, alafu uwe tu unajua tu kile anachokipenda mwanamume kula ni kipi, wewe umemwandalia kile anachokipenda, yule mwanamume haendi mahali popote. Lakini si mume umwambie achemshe ama kiko kwa hotpot. Saa zile anaingia kama ni sima, bandika maji, songa tena kwa utaratibu.
Bi Msafwari.
Wacheni niwaambie, sima ya kusongwa na mke wa mtu ni tamu kushinda msichana wa kazi wa nyumbani.
Bi Msafwari, naomba ukukatize nikwambie kitu.
Niambie.
Wajua mimi nimeolewa huko na nitakwambia asilimia kubwa ya kina mama hapa wanajua kutunza wanaume zao, lakini kuna ule msemo unasema umeolewa wapi, maeneo gani huko, au watu wa maeneo hayo haoagi mke mmoja, ama nadanganya?
Ndio. Haya. Wanajua. Oh, mpaka.
Aha.
Aha.
Kazi ipo.
Mpaka wake wafike wangapi? Yategemea na huyo mke wa kwanza yukoje.
Ndio upande wa dini
Asante.
Mke wa kwanza anapokuwa ni mke yani mwanamke, unajua ukaa ni mwanamke alitokota akaiva.
hayo yote umesema yako kwao,
Unajua kuna labda umetokota lakini hukuiva. Lakini ukitokota ukiiva hataleta. Na ukiwa na sauti ya mwanamke, sauti ya mwanamke sio hiyo inaongea naye. Sauti ya mwanamke ni sauti kama ambao wewe ni mgonjwa. Mme wangu anapokusikia na sauti kama hiyo atajua kweli alioa mke. Lakini ikiwa nyote ndani ya nyumba mtakuwa na sauti zimefanana, mtu atatoka nje. Ulizeni wale walioongezea wa pili, aliona kitu gani kwa yule wa kwanza, atakwambia.
hamna.
Si wako hapa leo, atatuambia uliona nini mpaka ukaenda kwa namba 2, 3 mpaka 4.
Bana. Na ni ukweli Bi Msafwari, labda tuanze na bingwa hapa. Bi Msafwari anasema kwamba mtu kuchukua wa pili inategemea na uzembe wa yule wa kwanza.
Mwanzo mimi kwa majina naitwa Hamisi Rachuo. Mimi ni mkazi wa Temba Golini, maeneo yetu ya Kwale County. Mimi nashukuru sana hii mada ya leo. Hii mada ya leo ni nzuri na nimeipenda kwa sababu hii mada ikiwa kweli, mimi nimetoka kazini, nimefika nyumbani, bibi yangu yuko pale, lakini ana rafiki yake, na mzigo hayaushughulikii, mimi napita nao mpaka ndani. Kwa nini mimi nisitoke nje? Lakini kama mfano
Ai, kwa ajili ya mzigo tu.
ainuke, aniheshimu, achukue mzigo, aingie ndani, aniulize mume wangu uendeleaje, watoka vipi, safari yako salama, basi hapa kunkuja mgeni ansema hivi, alafu kuna maji nishakubandikia. Sasa unaona hivyo vitu huwezi ongeza bibi wa pili.
Nakwambia
Kabisa.
Mimi yangu ni hayo
hapo hapo
Kabisa, usiponenepa wewe mwenyewe.
hapo hapo, hayo maji unapoyapeleka basi na taweli mkononi mwanangu.
mkononi, alafu na kicheko anavyosema mamangu pale, kicheko kio cha pembeni.
Ehe. Kabisa.
Ushasikia, unajimwaya mwaya tu wewe mwenyewe namna hiyo.
Na ni bafu hiyo, kicheko kiwe cha wapi, cha pembe. Hata kama kuna majirani usiwaangalie, mume ni wako, mume ni wako mwenyewe.
Asante.
Naam, tumpate dada. Unasema kwamba nyinyi hamfanyi hivyo.
Mimi kwanza kwa majina naitwa Mesalimu Hamisi. Kitu ambacho mimi nitaongea kuhusiana na wanaume kiukweli, yani kihasilia, huku kwetu mwanamume atumpe nini?
Venye ameongea kakangu, hata umfanyie nini bado atachiti. Ule ukweli wa mambo, bado atachiti, kwa sababu wanaume wetu tunawajua.
Hata uwe na kicheko cha pembeni.
Huyu ana kicheko cha pembeni. Tunawajua wanaume wetu.
Unaposema unawajua unamaanisha nini?
Dadangu, tunawajua, tuko nao majumbani na tunajua. Dadangu Lulu, ngoja nikwambie. Mwanamke, tunasema mwanamke awe amekamilika. Lakini mwanamke yoyote mimi naweza sema amekamilika iwapo mwanamume atawajibika ndani ya nyumba, basi mwanamke atakamilika. Kwa sababu yule mwanamke ukimuoa huwa hajui chochote kule kwenu, lakini wewe mwanamume unajua kule kwenu kukoje na wewe mwenyewe unaishi vipi. Lakini kama wewe umemuoa yule mwanamke na humtimizii, lakini wa nje ukimpata unamtimizia kila kitu, lakini wa ndani humtimizii.
Kuna na vionjo vionjo wa nje ambao wewe umeviacha, umejisahau.
Lakini labda mwanangu ni kujibu.
Niulize, nijibu mama.
Wale wanawake wa nje wale wanaijua kazi.
Asante.
Na kwa kuijua kazi wanajua kunyenyekea. Kitu kinachotuharibia sisi kina mama, ukishapata basi wajiachilia. Maanake ushapata. Hakuna kitu kibaya kama kujiachilia. Mume akiingia ametoka kazini, matiti sidiria hukuvaa, dera ni lile la jana, ulipika samaki, ulikula omena lile lile, mswaki hata labda ni jana, leo hukupata nafasi kwa sababu ya zile shughuli za nyumbani. Wapenzi mnaonitazama hivi hapa Kwale, hata mamia amezungumza kweli, ukijaribu huyu bwana atajua kwamba umefanya nini, umejaribu. Kule nje wanakazana, wana bidii ya kuwapokea, ana bidii akitoka bwana akitoka kazini, kama akiingia najua ameingia, hata rumu ni moja, aweza kukuachia wardrobe kwako, nguo azibadilisha hivi kwacha kwacha kwacha, ziko juu ya kamba, aende pale juu ya kamba kwa sababu ya utulivu. Mimi nimekaa na majirani mpaka nikaja nikajua shida nyingine iko wapi. Kelele na hivi vitu vilivyoingia vya kutafuna kina mama, haki haki, mwa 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 mwa, hata hujui time ya mume yameingia ni saa ngapi, ameenda kulala hujui ni saa ngapi, uko na majirani wewe watafuna tu.
Vitu gani?
Mpatie mume time.
Sasa wanaotafuna zaidi kina nani? Wanaume, wanawake?
Siku hizi ninaona hata kina mama, mimi nakwambia kuna group za kina mama wanatafuna mpaka kama wamesahau majukumu. Wanangu wapenzi, vitafuneni, lakini waume watakimbia. Jambo la kwanza, kuzaa kutapungua, time hamna ya mahaba. Sisi tulikaa miaka ile tuliokaa na waume zetu kwa sababu ya kukaa karibu naye, na kaa karibu naye na kumwangalia mume wangu. Wangu alikuwa akiniita rose flower, na nilikuwa ni rose flower kweli. Nilikuwa ni rose flower kweli, ama mwanionaje? Jungu kuu halikosi ukoko. Na wanasema wahenga wenyewe, shamba lililotoa mazao walijulia ile migomba. Mgomba mmeuona, hamkuuona?
Umeona?
Tulitunzana mpaka hata alipoenda aliniambia, mke wangu nakuacha, lakini najua we ni mke wangu. Na kweli nilikuwa ni mke wake, na mpaka sasa bado ni mke wake. Wapenzi, tuangalieni, kwa mfano kama una kibarua kidogo, usione kama zile pesa ndio kitu. Kitu ni utu. Ongea na mme wako, anzieni pale kwa chini, mtakuwa kwa pamoja. Vitu mtakavyovipata kukiwa kuna baraka ndani ya nyumba, Mungu anaongezea. Hakuna kitu kibaya kama ile kwamba mko ndani ya nyumba, huyu akiamka hujui bwana amevaa shati gani, huna amani na yeye. Utakuta kwamba unapotoka hivi baraka za Mungu unazizuilia. Tumekula sukuma tu, sukuma wiki na sima. Kama kuna furaha kama tunakula maini ndani ya nyumba. Mpo?
Asante sana Bi Msafwari. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Salim Mdobe, ama jina maarufu unaweza niita Eric. Ni mkaaji wa hapa Kwale. Tatizo kubwa ambalo linafanya wanaume awe waaminifu kwa kina mama. Kwanza, Bwana Rashid, nakwambia majumba mengi sana yana mitihani mingi sana. Mitihani mikubwa sana. Wanaume wengi wanavumilia kukaa na mabibi kwa sababu ya wale watoto. Lakini ingelikuwa unafikiria yale ambayo bibi anafanya ama vile vituko ambavyo bibi anakufanyia, kwa kusema kweli Bwana Rashid na Lulu na mama, hizi nyumba zote zingevunjika. Jambo la kwanza, kama tunavyosema, wewe umeenda huko umechoka, ukifika pale bibi hashughuliki. Bibi anafanya kazi zake, wewe unafanya kazi zako. Jambo lingine la pili, wakati mwingine hata zile shughuli za ndoa wanaume wengine wanakanyagiwa. Nakwambia kuna majumba mengi mwanamume akikaa na bibi akijaribu kurusha mkono, mkono unarushwa. Akipeleka mkono, mkono unarushwa.
Rushwa.
Kuna ndoa kweli hapo?
Hakuna.
Kuna ndoa Bibi Safari?
Hamna babangu.
Hilo ni jambo lingine. Swala lingine ambalo linafanya watu wanatoka nje.
Labda mwanamume ameona mimi niko na nguvu zaidi, naweza oa bibi mwingine wa pili mpaka watatu mpaka wanne. Hilo ni jambo ambalo kina mama wataka kulisikia kabisa. Ukisema mambo ya kuongeza bibi wa pili, basi umeleta vita nyumbani.
Kwa hiyo
Umeleta vita vikubwa sana.
lazima wakubali hilo.
Na ukiangalia wanaume wengi ambao wameoa bibi wa pili ama watatu, hawakuambia mabibi zao. Na wanajua ni sheria mwanamume kuongeza bibi wa pili lakini na watatu, lakini hilo hawataki kulisikia kabisa. Na labda hata huyo mama ni ustadhat, lakini swala hilo hataki kulisikia kabisa. Kwa hivyo hilo swala lingine ambalo kina mama inatakana wakubali kwamba hii ni utaratibu wa kisheria na wanaume wana haki kuoa bibi wa pili na watatu.
Kwa haraka haraka tukipata fursa twende mbio.
Asante. Kwa hivyo kwa hayo nafikiri hiyo imetosha.
Naomba bibi yako wewe aje watch.
Najua alipo anaangalia vizuri sana, lakini ni swala ambalo liko wazi.
Pia.
Shukrani.
Kwa majina naitwa Zena Amani. Mimi ni mkazi wa Kwale. Kwa kweli mwanamume unaweza kuishi naye kufa kuzikana, lakini mwanamume jambo la mwanzo anakosa uwazi. Uwazi huwa hana. Simu yake hataki uiangalie, lakini ataka yako aiangalie na ichunguze kwa undani. Yeye anaweza kupigiwa simu akakimbia mbali sana mpaka ukashangaa mume wangu kwa na nini? Akimbia mbali mpaka amekungua, ameanguka huko kwa sababu ya kushika simu. Ukiangalia simu imeandikwa carpenter, lakini anaongea ni msichana.
Na ni carpenter, wako wa kike.
Wako pia makapenta wasichana.
Mbona unakimbia mbali, unaenda zako kwenda kuzungumza kule. Tayari unaona tayari huyu amesinywa na mimi, huyu mwanamume amechoshwa na mimi. Halafu hili la pili la kuwa ujipambe, ujifanyie, hawe anakufanyia huyu mume anajukumika ndani ya nyumba. Nyumbani akikoa amekuzoea ni basi. Achukua shati yake aenda kalivalie kule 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 barabarani. Yaani ita kumpirani na si mpira huyo, wala si kapenta huyo kimchunguza. Anaenda zake kule. Kwa hivyo pale ndani ya nyumba hakuna uwazi, hakuna heshima, hakuna upendo katika nyumba yoyote. Kwa hivyo ndio maana unampuza yule mwanamume akija pale ndani ya nyumba, ndio unaona tu unampuza.
Unaondoa mkono.
Unajaribu yani kujiweka chini ndio mume wako akupende, yani mheshimiane ndani ya nyumba. Ile mkikoseana mwaombana msamaha ndani ya nyumba ndio huwa maisha mazuri. Mimi naona hivyo. Ukiyafanya hayo yote wewe mwanamke, mke wako hawezi kukumistreat. Mimi naona hivyo.
Kabisa.
Lakini nyinyi waume amjukumiki, mwapenda matna tu, kikaa tu asema suna mtume, matna, matna mtume alikuwa yatimiza maadili yake. Lakini nyinyi mwaoa tu show na nyumbani watoto hawana nguo, wana viraka, wana kila kitu, ujukumiki wabagua.
Tupeane mic katikati pia.
Na labda pitishia, manake naona mada imeungwa mkono. Mnadhani mnaamini kwamba mnafanya kila kitu lakini bado wanaume sio waaminifu?
Kwa haraka haraka muda tupatiane mic huku kwingine, isiende kwa line.
Mimi kiupande wangu kwanza nianze kuwashukuru kwa nyinyi kufika hapa kututembelea. Na kwa hoja hii ya leo, mada kubwa ni hiyo ya kuwa hao waume hawajakuwa karibu na sisi. Kwanza wametuoa kweli, lakini hawawajibiki katika ile ndoa. Ni kweli mimi atakuja nyumbani, nitampokea, nitamwandalia kila kitu venye yataka, lakini isitoshe bado akishatoka ataona mwingine zaidi yangu, na hata nifikiria kule nyuma ameacha nini.
Manake ukuacha kumbukumbu utasaulika.
Hata kama nimeacha kumbukumbu, hizo kumbukumbu hata nikiacha, wengine ni vigumu sana kuzikumbuka, isipokuwa tu labda au mwenyewe mtu ameamua wacha nijibadilishe.
Takana ujiongeze, ukijiongeza ukikumbukwa. Naam. Kwa hiyo hata mkifanyaje hawabadiliki.
Hata tukifanyaje waume ni mmoja kwa 10 weza mpata yuko mwaminifu na mume na mke wake.
Tu amebadilika. Na mtaka nimpe ile mzee wangu aliyeishi kuona mengi, mpitishie kipaza sauti tusikie. Inaonekana kwamba shida iko kwa wanaume kama dada zetu wanavyosema, shida ni nyinyi, hamjulikani mnataka nini.
Mimi kwa majina kwanza ni Rashid Matano, mkaaji wa Kwale. Shukrani kubwa ni kwa Citizen kuleta kipindi Kwale kwa uga wa Kwale. Hii mada nafikiri uzito wake ni kwamba watu hawaangalii mwanzo, kwa sababu wakati tulikutana sisi wawili tulipoahidiana tukaelewana, tukasema kwamba tumeelewana, ama sivyo? Kwa nini sasa hivi watu wanakiukana? Kwa sababu uaminifu umepungua. Mimi nimekuja kama alivyoongea Bwana Rachuo, kuna haja kubwa sana ya ukarimu. Unilete karibu, uniangalie mimi nimechoka, mimi nimetoka wapi, pengine nimetukana na watu huku kwa ajili ya kutafuta riziki, kuleta nyumbani watu watosheke, ama sivyo? Lakini ukifika hakuna heri za, hakuna hali ya kwamba mimi nimepokelewa kwa hali ya ukarimu.
Ama sivyo? Sasa hilo inakuwa inaleta uzito, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ama sivyo? Sasa ni tujiangalie sisi wenyewe, mimi na wewe mwenzangu, kama tuliwekeana ahadi tukawa na mashahidi, ukitembea nje unasemekana wewe ni bibi ya Rashidi, si lazima wewe ujiweke katika hali ya kwamba una ukarimu kwangu mimi kwanza, alafu na mimi ndio nifanye nini? Nione uzito wa kwamba nyumba yangu nitaibeba namna gani. Lakini kama kuna unasikiliza maneno ya nje, kuna watu ambao unaona ni muhimu zaidi, ama sivyo?
Okay.
Wale hawatakusaidia, manake ni mimi na wewe.
Na pia kuna hoja umesema, maanake kuna tabia pia wake wakiwa wanakuchekea na kufurahia, anataka kitu, ataka pesa, ataka kwenda harusini. Yani kwamba ukimuona kama anaanza kuwa mzuri kwa mwanamme, jua tu baada ya dakika 10 utaulizwa kitu fulani. Na watu wanataka iwe kawaida, isiwe kwamba mtu ana shida. Sijui mabinti wa mnafanyaje, kwa nini inakuwa hivyo kwamba unichekee maana nataka nikupe pesa?
Tupeleke mic huku kwa dada.
Manake wazuri sana. Kwa hiyo ukiona hata kama amechora chora ina nini, jua tu kuna ile anatafutwa.
Habari zenu.
Nzuri sana.
Kwa majina naitwa Meali Said, mkazi wa Kwale County. Mi naona hiyo kukuchekea chekea kwa sababu nataka kitu ni venye
Imekukumbusha mali maana umecheka
pengine una mahasira time yote, si naona afadhali nikuchekee hiyo time yenye nataka kitu.
Lakini huoni kama ingekuwa hivyo maisha ingekuwa mazuri, ingekuwa machekeana kila siku, hiyo wataka utaki, ndoa ingedumu vizuri na maelewano.
Sasa ingekuchekea kila siku, ile siku unataka ungejuaje nataka?
Si ndio hapo sasa.
Si ndio?
Alafu mi naona kwa mwanamume kukaa ni mwanamume mwenyewe kutaka kuwekwa na huyo mwanamke. Maana hata ukamweka vipi huwa hataki kama hataki kukaa na wewe, hataki kukaa na wewe. Lakini mwanamume mwenye anahisi kukaa na mwanamke ni yeye mwenyewe kutaka kwake kukaa na huyo mwanamke mwenye yuko naye.
Yaani kiufupi tunasema wanaume wanakinai haraka. Kabisa.
Si ndio?
Na mbona akinai ghafla na wakati juzi na jana alikuwa kwa wewe ndio kila kitu chake?
Rashid, I think jamii yetu, kwa majina naitwa Saida. Jamii yetu wakati wa ndoa ikifika, kawaida wanawake wanaambiwa utolewa, lakini ujue wanaume wana tabu. Kwa hiyo hizo taswira zinaingizwa kwenye akili zao mapema hata kabla hajaingia kwenye ile jambo.
Kwa nini ambiwe mna tabu?
Imetokea Hatuna tabu, sisi ni watu wazuri sana.
Manake mna tabu.
Kama tumeaminiana,
tumekubaliana jina kusumbui.
Tumekubaliana tuoane. Hiyo inamaanisha uaminifu ushakuwa. Nimekuamini, umeniamini. Imefika wakati sasa wewe jamii yetu ishakupanda mambo ambayo yatakuwa kwenye ile ndoa yako, unakuwa na dhana, unamshuku mwenzako akifanya kitu nadhani labda sivyo, lakini yeye hakuna kitu kinachoendelea. Mwisho wa siku yule bwana atachoka. Na akichoka,
kwa unasema kwamba hata wazazi wenyewe wanachangia wakati wanakushauri namna kwenda kuolewa.
jamii kabisa. Kwa hiyo naambia wewe vumilie tu, lakini inaweza kuwa hakuna cha kuvumilia. Upendo upo, urafiki upo, mahaba yako.
Na wewe bibi yako akiambiwa mvumilie, ukijua anaambiwa mvumilie, utamwambia wale wanakuambia, lakini usimfanyie hivyo. Una uhuru wa kufanya hivyo.
Mimi kusema ukweli sita ruhusu hiyo dhana inge kwenye akili yake.
Sasa ndo waambie hao wanaume wengine wasiwe na hiyo dhana. Ama nadanganya Rashid?
Lakini sisi ni watu wazuri
kabisa. Tupate.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Mwanakombo Hassan Malumbo, mkazi wa Kwale County. Mimi nasema wanaume wabadilike, wadumishe ndoa zao kwa wake zao. Kwa sababu mwanamke wavumilia kila jambo baya zuri yuabeba. Lakini wao wenyewe ndio wanafanya wanawake wawe wanadharau wao. Kwa sababu utamfanyia kibaya leo atavumilia, kesho utamfanyia kibaya, kesho kutwa hivyo hivyo. Yeye anaweza? Si hawezi. Kwa nini mimi nisiumie kwa kifua? Lenye utaki kufanywa wewe usimfanyie mwenzako.
Kabisa.
Mimi niko na point hapo kwake.
Umesema jina uitwaje?
Mwanakombo Hassan Malumbo.
Anakuangalia nyumbani.
Naam, Rashid, kwanza kwa majina anafahamika kama Omar Mwenda, na mimi niko na pointi moja tu kwanza kwa acha niseme wanawake zetu.
Sababu mimi binafsi kama nitakuwa nimekupenda alafu huwa unapata mwanamke mwingine hayuko proud na wewe. Umekuja mahali kama hapa kuna watu wengi, lakini umekuja na mwanamke wako vizuri. Akishaona macho ya watu mara yuko kule mara yuko huku. Hapa kuna rafiki yako wa kike, yeye ni rafiki yako lakini mambo Omar, umekula? Omar twende tukae pale. Omar vipi? Sisi tunapenda vitu kama vile. Unakuta baada ya muda imefika kama mwezi, huyu rafiki yako sasa mwana ananijali, mimi nitakufia tu kwake. Umeenda shughuli na mwanamke wako lakini hataka atajulikana kwamba umemuoa ama ni wako. Yaani yeye yuko kivyake kabisa. Lakini zile ndio ambazo zimedumu kwa muda mrefu ukichunguza ni watu ambao bado wazee, lakini ukiona hata kama ni feri bado ameshikana mkono anatembea anafika pamoja. Huku kwetu ni urongo. Ukishika mke wako mkono feri na kuna watu wengi utamwona ya kusukuma kidogo, hataka hata kujulikana wako kwa sababu shati lako pengine limecharara. Kwa hiyo wakibadilika hapo, mimi sioni kama kuna tatizo lingine.
Hawajivunii.
Hawajivunii, hawajikubali.
Pate mzee wangu.
Kumbe nyinyi hamjivunii waume zenu.
Time
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kwa haraka.
Kwa majina naitwa Mwinyi Majaliwa, mimi ni mkazi wa Vuga. Na nashukuru tu wana Citizen kutukumbuka nasi wana wa Kwale na kutuletea mada hino ambayo ni changamoto kweli, lakini pengine sisi sote hapa na imani wengi wetu ni Waislamu. Tujiulize tu, mbona amri zimetolewa kwamba aongokapo mwanamke ndani ya nyumba, basi nyumba yote na jamii yote inafanya nini? Inaongoka. Mbona isemwe hivyo?
Na alipo pia katika Biblia waliosoma anasema kwamba nyumba inavunjwa na nyumba, mwanamke huvunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Wanasema mwanamke mpumbavu huvunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, na
Na mwerevu huijenga.
Ehe.
mwerevu anaijenga.
Kwa hiyo
Pametajwa mume hapo?
Hakutajwa.
Oh, haya, twende nalo.
Hakutajwa
Haya, swala lingine. Tukirudi kwa visa, ni nukuu kisa kidogo kwa ufupi.
Muda hatuna mzee wangu.
Sawa, si kirefu. Tukimwangalia Bilal, ni jamii yetu, Mwafrika mwenzetu, bibi yake ile sifa tunayopata ni kwamba alikuwa ametayarisha pahala pakuwa lau atakuwa anaoga na bwana yake, basi bwana yake ajue kwamba huyu ni bibi yangu, basi yeye amemtayarishia pahala pale pale, hakuna haja ya kurudi nyumbani. Kwa sababu gani? Anajua ni haki yake. Lakini waulize tu dada zangu na mama zangu, mara ya mwisho wewe kuoga na bwana yako ni lini pengine? Kwa hivyo ni mambo madogo madogo tu,
hapo sasa.
Na kitu ambacho
wanaume tunataka tu ile kubembelezwa kidogo.
Nyumba za kupangisha ngumu ngumu.
Anabi Msafari wanaisema mara kwa mara,
Lakini kuna nyumba zingine huwezi fanya mambo kama hayo.
hakuna mambo hayo
Ndio hapo nimesema usiangalie
Nyumba za
Ehe, shida iko wapi?
watu.
Bi Msafari.
Mume wa kama mume ni wako, wajua kina mama, acheni tuambizane ukweli.
Mumeo.
Jambo la kwanza, jiepushe na marafiki kina mama. We mama uko na marafiki, huyu ni rafiki, huyu ni rafiki, waketi naye chumbani kwako kwa kitanda, utapokonywa mume wako.
Aiwa.
Na kwambia kikulacho kimo nguoni mwako.
Mwako.
Marafiki hao mchunge sana kuzungumza maneno yako yote unaelezea. Mume kama ni wangu naona haya gani? Mteja naingia vizuri sana, nakwambia tulisema taulo pembeni na kicheko.
Kuna watoto wa jirani Bi Msafari.
Watoto wapo, lakini lazima waelewe baba anaenda kumsaidia mama bafu.
Mama.
Kuna mahali mtu ametoka kazini amechoka, hawezi kujisugua na kitambaa na sabuni vizuri. Kama mke wangu wako, shida yako iko wapi? Mpaka mke wangu aje anisaidie kufanya nini?
Kusugua nguo.
Kunisugua. Hivyo ndivyo, hayo ndio mapenzi,
ya dhati.
Sawa kabisa mama.
mahaba, na hapo hapo ndio kila kitu kinaanzia.
Po tungeendelea zaidi, lakini kwa sasa hivi nafikiri tuweze kusema shukran sana kwa wale ambao wameweza kuchangia, wale ambao hawaja kuchangia, asanteni kwa kuweza kufika. Asante sana pia Bi Msafwari, karibu nyumbani.
Na kwa wale wataenda na kuna wale wataenda kuachwa leo.
Na
Hakuna talaka.
Ama tukemee huyo pepo.
Mimi nimekuja, mimi ndio nitakuwa baraka katika ndoa zenu. Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango na madirisha ya baraka.
bila shaka najua Bi Msafwari, huku Kwale ndio kaunti ambao nzuri kwa utalii, nenda ukajivinjari baada ya hapa,
Amen. Hakika na hiyo baridi inavyonipiga mgongo.
Na mtazamaji, shukran sana kwa muda wenu.
lakini kwa naam
Hapo kesho kama mnavyoona, Stephen Letoo, Emmanuel To tayari wako katika kaunti 002. Hii inamaanisha kwamba kesho mambo yatakuwa sambamba.
Moto moto kabisa
Maana semaje Rashid?
kabisa, kesho itakuwa siku nzuri zaidi, tutaleta matangazo ya moja kwa moja ya Mashujaa kuanzia asubuhi.
kabisa.
Kwa hiyo kama utafika sawa, kama utofika tegea runinga yako Citizen
Lakini Rashid, nafikiri hata mimi naweza kuwa shujaa.
kabisa.
Wewe unastahili kuwa
Wewe ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
shujaa.
Ehe, umetushikilia wengi.
Na mtazamaji anafaa kuwa shujaa. Na pia vile vile kwa heshima ya Glamdeka ambayo umetusaidia tukaweza kuwa na seti nzuri tu ya kupendeza, tunasema asante kwa hili. Lulu, seme kitu. Umejua kwamba wanaume wa Kwale ni waaminifu. Na ukiwa na Mkwale una mtu sahihi.
Sana.
Hamna, hamna. Na shukrani sana mtazamaji, tukutane hapo kesho kuanzia mwendo wa saa 12. Sana mtazamaji, tukutane hapo kesho kuanzia mwendo wa saa 12. Tutakuletea taarifa moja kwa moja kutoka uga huu wa Kwale ambapo unazinduliwa rasmi hapo kesho, ambapo tunaadhimisha sherehe za mashujaa. Mtazamaji, usipitwe, usiende mbali, kwani kikosi kizima cha runinga ya Citizen, Ramogi na Inooro tuko hapa, tuko ange kuhakikisha kwamba unapata yote yatakayotendeka hapo kesho. Kwa heri mtazamaji.